Tayari na mke wake, ni mke wake kwa sababu amemuoa kwa mahali ya shilingi milioni 2 na tayari milioni 1 katoa. Tuko na Dulla, tuko na Mrs. Dulla Makabila. Tuanze na Mrs. Hongera mama.
Asante.
Ndani ya ndoa, ndoa yako ya kwanza tuna imani. Eh? Si ndio?
No comments.
No comments.
Yeah.
Sawa, vipi unamwambia neno gani mume wako?
Nampenda sana.
Siku yako ulisubiri kwa hamu.
Yeah.
Tunatamani kusikia lolote kwa sababu ni siku yako muhimu leo, siku ya furaha.
Mi sina cha kuongea zaidi tu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, sababu ndoa ni jambo la heri. Kila mtu anatamani kuolewa, kila mtu anatamani kuoa. Kwa hiyo naomba tu Mwenyezi Mungu ikadumu, afanye wepesi basi.
Okay. Inawashangaza watu kuona mmekuwa tu kwenye mahusiano kwa muda mfupi sana, hata miezi 3 sijui kama mmemaliza, ila tayari mmeingia kwenye ndoa. Vitu gani vimekuaminisha kwamba tayari huyu anafaa kuwa mume?
Unaweza ukawa na mtu kwa muda mrefu na msiingie pia kwenye ndoa. Mtu sahihi anakuja kwa wakati sahihi. Kwa hiyo mimi naamini ni mtu sahihi na wakati sahihi pia.
Okay. Kazi yake hujaiona kama inaweza kuja kuwa changamoto labda huko katikati?
Sidhani.
Okay. Sawa, Dulla Makabila, wewe una maneno gani kwa mke wako?
Sogea kwa hivyo kwanza kidogo. Kwa hivi, kwa hivi, kwa hivi.
Asante.
Kwa huko mbele.
Heshima ya mume hiyo.
Mimi sina maneno mengi kiukweli. Sina maneno mengi ila nimeonyesha tu upendo wangu kwa vitendo. Huyu ni mwanamke wa ndoto zangu, yani ni muda mrefu sana nilikuwa natamani kuwa naye. Hata mwenyewe nilipokuwa naye nilimwambia, nikamuonesha baadhi ya evidence, akaona da kweli. Kwa hiyo nimetimiza kile ambacho nilikuwa nimekipanga kwa muda mrefu hivyo.
Okay. Swali lile nilomuuliza yeye, imekuwa muda mfupi na ndio inawashangaza watu, miezi 3 tu ndoa. Vitu gani vimekuaminisha na wewe?
Unajua Zailisa au Zainab ni mwanamke ambaye kwa mtu ambaye asiyemjua akimtazama hivi mtandaoni anaweza akawa na picha yake kichwani, unaelewa? Lakini kilichofanya ni muoe kwa sababu yeye sio mwanamke wa kwanza mimi kuwa naye, lakini kilichofanya mpaka mimi nikamuoa, kuna zile sifa ambazo mimi nilikuwa nazitaka mwanamke nimkute nazo ndio niweze kumuoa. Ni kitu kimoja tu yani ambacho kimefanya huyu mwanamke nimuoe. Yani amekubali kuwa mke. Yani hakuwa mwanamke ambaye alitaka tu kuwa na mume, ila alijipanga kuwa mke. Hiyo ndo sababu, yani ni mwanamke ambaye amekubali nafasi yake ile kwamba mimi ni mwanamke. Hivyo tu.
Pia Dulla, kitu gani cha special ambacho pia umekiangalia sana kwa Zai na ikawa haraka haraka sana kiasi hicho?
Yani kuna heshima ambayo mimi nilikuwa nahitaji niipate kutoka kwa mwanamke wangu wa ndoa. Si umeelewa? Kwa hiyo ile heshima nimeipata kwa Zailisa hata bado sijamuoa. Kwa hiyo nikaona hakuna sababu yoyote ya kutokumuoa. Yeah.
Sawa, Dulla, kuna maswali mengi baada ya wewe kutangaza kwamba unafunga ndoa siku ya leo. Watanzania wakatamani kusikia hii ni ndoa ya ngapi ambayo Dulla Makabila unafunga?
Hii ni ndoa ya pili. Hii ndoa ya pili, ndoa ya kwanza ilishavunjika, kwa hiyo hii ni ndoa ya pili.
Na ndoa itakuwa ya mwisho kabisa, si ndio?
Sio itakuwa ishakuwa ya mwisho. Yeah.
Na pia kwa Zailisa.
Sawa, umejiandaa kukabiliana na zile changamoto ambazo ulikutana nazo kwenye ndoa yako ya kwanza ambayo ikapelekea kuvunjika?
Changamoto, unajua changamoto zinakuwa zipo na nini, lakini kwa mimi nikimtazama Zailisa, unajua ukishakosea mara ya kwanza, mara ya pili inaweza kachukua muda sana kufanya maamuzi. Na hata watu watashangaa kwamba mbona juzi tu afu imekuwa tena naoa tena. Lakini mimi kwambeni tu kweli, yani ilibidi aolewe Zailisa kabla mwanamke yoyote ambaye nimewahi kumuoa. Yeah.
Sawa.
Sawa, labda pengine watu unawajibu nini watu ambao pia mara nyingi Dulla Makabila wanamuombea mabaya tu, kama ulivyosikia sasa hivi unaoa, wengine wanadai Dulla Makabila hata dumu kwenye ndoa. Unahisi pia kwa nini watu wanakuwa wanakutabiria mabaya? Unahisi una maadui wengi labda?
Kwanza sijawahi mazuri hajawahi kunipa faida. Mimi wanaoniombeaga mabaya ndio huwa wananipa hasira, nafanya maamuzi, napiga hatua. Hata kwenye mziki kuna watu wananiambia mabaya, lakini mwisho wa siku mnaona tuna maisha yanabadilika, tunanunua magari, tunapata matuzo. Kwa hiyo wabaya wangu ndo watu special, mimi nawaheshimu sana kuliko wananiambia mazuri. Ukiniambia mazuri maana yake unanifanya ni relax. Lakini ukiniambia mabaya unanifanya ni kuprove wrong kwamba blaza wewe unataka iwe hivi hivi hivyo inakuwa hivi. Kwa hata mimi kumuoa Zailisa imekuwa habari ya kushangaza sana kwamba mbona imekuwa ghafla na nini.
Lakini mimi naona nimechelewa sana kwa sababu Zailisa ni mwanamke ambaye kwa mtu unayejua kabisa mke kabisa wife material, unaona kabisa ilibidi ile siku alonikubalia tu kesho yake nimuoe.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ولا المشركون. ثم إن الله أحل النكاح وندب عليه وحرم السفاح وبعد عليه وقال تعالى: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم وحده وخلق منها زوجها وبث منهما كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: النكاح تكفير القيامة. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ركعتين من الزوج خير من الزوجات. وقال من الزوج فقد حفظ البقرة. وقال عن نكاح سنة ما بقي عن السنة ومن نكاح الأنبياء وجعل الاختيار وفي الإسلام قول جميعا. استغفر الله استغفر الله استغفر الله. من ترك صلاة من شرك وانتقال ومن أعظم عبادة الرحيم الآخرة عليه. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. قام على الشريعات وترك الشريعات ولم يخلق في الإسلام وصلى الله على النبي وعلى جميع المسلمين واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.
Abdalla bin Ahmed,
Ambaye nimekuozesha
ninakuozesha
Zainab bin Said, ninamwakilisha baba yake Said bin Bakari.
Zainab bin Saidi, ninamwakilisha baba yake Saidi bin Bakari.
Je, umekubali kuoa?
Je, umekubali kuoa?
Sema naam, nimekubali kumwoa Zainab bin Said kwa mahali yake shilingi milioni 2.
Naam.
Umetoa milioni 1, bado milioni 1.
Kwa milioni 1.
Abdalla bin Ahmed, nimekuozesha Zainab bin Saidi kwa mali yake shilingi milioni 2, umetoa milioni 1, bado milioni 1.
Ambaye nimekuozesha Zainab bin Said mahali yake shilingi milioni 2, umetoa milioni 1, bado milioni 1. Sema naam, nimekubali, nimemwoa Zainab bin Said kwa mahali yake shilingi milioni 2, umetoa milioni 1, bado milioni 1.
Naam. Kwa milioni 1. Kwa milioni 1.
Abdalla bin Ahmed, sema labbaika,
Abdalla bin Ahmed,
Labeka.
ambaye nishakuozesha Zainab bin Said kwa mahali yake shilingi milioni 2, umetoa milioni 1, bado deni milioni 1.
nishakuozesha Zainab bin Saidi kwa mahari yake shilingi milioni 2, umetoa milioni 1, bado deni milioni 1.
Sema naam, nimekubali, nishamuoa Zainab bin Said kwa mahali yake shilingi milioni 2, umetoa milioni 1, bado milioni 1.
Naam. Nimekubali. Nishamuoa Zainab bin Said kwa mahari yake milioni 2.
Abdalla bin Ahmed, nishakuozesha Zainab bin Saidi kwa idhini ya walii wake na kwa mahari yake shilingi milioni 2, umetoa milioni 1, bado milioni 1.
Ambaye nishakuozesha Zainab bin Said kwa idhini ya wali wake na kwa mahali yake shilingi milioni 2, umetoa milioni 1, bado milioni 1. Sema naam, nimekubali, nishamuoa Zainab bin Said kwa idhini ya wali wake na kwa mahali yake shilingi milioni 2, umetoa milioni 1, bado milioni 1.
Naam. Nimekubali. Nishamuoa Zainab bin Said kwa idhini ya wali wake kwa mahari yake shilingi milioni 2. Nimetoa milioni 1, bado milioni 1.
Ambaye nishakuozesha, sema nishamuoa,
Nimeshakuozesha.
Nishamuoa.
sema nitamvisha, nitamvisha, nitampa mahali pa kulala, nitamwonyesha mambo mema, nitamkataza mabaya, sitampiga wala kumnyanyasa wala kumkataza kama juhudi
Nitamvisha, nitampa mahali pazuri pa kulala, nitamwonyesha mambo mema, nitamkataza mabaya, sitampiga wala kumnyanyasa wala kumlazimisha. Kama juhudi za ndani. Achana kwa.
Kuozesha.
Habari vile vile.
Tupishe wanahabari wapate matukio.
Shemu anapitwa na
Tupishe wanahabari wapate matukio.
Shem kama shem. Shemeji mwanetu anakutafakari sana. Mwanetu anakutafakari sana. Una nyota kali sana shemeji.
Kanyage mguu.
Tutulie jamani, dua kidogo.
Kanyage mguu, kanyage mguu asikutuka. Kanyage mguu wa kushoto huyo Dula. Dula nielewe mimi ninakwambia, mkanyage mguu huyo. Kama ndege. Unataka ndio aseme mkanyage mguu. Hiyo siri ya kiao hiyo.
Wapiga picha.